Mseto zimekithiri kufuatia ufunguzi wa shule humu nchini hii leo baada ya kuahirishwa kwa muda wa wiki 2 kufuatia makali ya mafuriko yaliyoshuhudiwa sehemu nyingi nchini. Mwanahabari wetu James Baraka alifika maeneo ya katikati mwa jiji kuu la Nairobi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Licha ya shule zote za msingi na za sekondari kutarajiwa kurejelea shughuli za kawaida za masomo hii leo, idadi ndogo ya wanafunzi imeshuhudiwa katika baadhi ya shule jijini Nairobi. Huku haya yakijiri, wazazi kadha wa kadha hasa jijini Nairobi wamepongeza mwelekeo huu na kuelezea matayarisho yao kwa ufunguzi huu. Judy Njambi ni mmoja wa wazazi hawa na alikuwa na haya ya kunena.
Mi ni mzazi wa mtoto wa primary na mimi mambo ya kufungua shule imenifurahisha. Mimi nilikuwa nimegojea sana sababu nilikuwa nimeona wamekaa sana. Na si, nilikuwa na mtoto wa wakati wa COVID, so I didn't want wasahi waaffectiwe venye wakati wa COVID walikuwa affected.
Hata hivyo, Njambi alitaja usumbufu ulioletwa na kuahirishwa.
Every parent has a plan to pay school fees, to buy some shoppings. So it was inconvenient to me when they rearranged the opening.
Michael Kamau kwa upande wake aliunga mkono ufunguzi huu akinakiri kwamba wanafunzi kuwa nyumbani hakukuwa na manufaa yoyote.
Wakiwa home wako wanafanya anything constructive, walikuwa wapata wana idle, kila msee ako nini, yani hawafocus hadi na shule, lakini saizi vile imefunguliwa nimeona put back their minds.
Omar Mohamed ambaye ni mwanafunzi ameeleza furaha yake kwa kurejea shuleni akisema kwamba kusalia nyumbani kwa muda mrefu kunawaweka wanafunzi katika hatari ya kuathirika na shinikizo la marika.
Sababu kwa nyumbani pia saa zingine kuna disadvantage zingine, kwanza kushikana na wakora wakora nini, alafu pia ukiwa nyumbani kama sisi wa boarding sahii, ukiwa nyumbani si venye hausomi sana kama venye wasoma shule. Sasa mimi naona kwangu iko sawa kurudi shule.
Omar pia alipendekeza kuongezwa kwa muhula kufidia muda uliopotea.
Na hii wiki 2 zenye zimechukuliwa wazi replace tu hapo ili tupate time nzuri ya kusoma pia sisi. Unajua pia form 4 sana anafanya KCSE, anafaa afanye revision vizuri.
Licha ya malalamishi kutoka kwa wananchi wengi kote nchini kufuatia ufunguzi wa shule, wazazi wengi hasa jijini Nairobi wamefurahishwa na habari hizi, huku wakitumaini kwamba janga kama hili la mafuriko halitajirudia tena. James Baraka, Runinga ya KU, Nairobi.